Yesu alisema msiseme uongo. Kumbuka hapa naelezea maswali manne ambayo wanafunzi wake walimuuliza Yesu kwamba unataka tuwe tunafungaje? Unataka tuwe tunaomba vipi? Unataka tuwe tunatoa vipi sadaka? Tule nini na tusile nini? Angalia anachojibu Yesu, kama tofauti kabisa na wanavyosema. Anasema hivi, msiseme uongo wala msifanye kile mnachokichukia. Hii napenda sana. Usifanye kile unachokichukia, kwa maana mambo yote yamewekwa wazi mbele ya mbingu. Hasa hebu fikiria hivi, huwaga unaposema hali yangu ni mbaya, sina hichi sina hichi, ni kitu unachokipenda eh? Eh? Ni kitu unachokipenda. Kwa nini sasa kujisema hivi? Je, kujisema una hali hiyo ndo kuna kutoa kwenye hali hiyo, au huwa kuna kuthibitisha na kupigilia msumari hapa? Okay, msifanye mnachokichukia. Ina maana ndo ile msiwaze ubaya. Usiseme fulani kanifanyia hivi, kakufanyiaje hivyo kama huna hali hiyo. Kama ni fulani kakufanyia hivyo, huwa amekutibua tu, ni kama maji yaliyokuwa yametulia yametengeneza chini kuna tope, ni kama ametibua tu. Hawezi akawa amekufanyia hali usiyokuwa nayo. Hofu tulio nayo kwenye maisha inatangaza hali yetu tulionayo ambayo kiukweli tunasema hatuitaki. Hasa hapa Yesu anasema hivi, msifanye kilicho mnachokichukia. Ina maana msiwaze mnavyochukia. Usiwaze kitu ambacho hukipendi. Ina maana unapowaza, kumbuka, chochote unachokiwaza unakiishi. Chochote ambacho haukiwazi haukiishi. Kwa hiyo unaposema sikipendi hichi, ukweli huwa inaonyesha ndio kitu pekee unachokipenda, kwa sababu Yesu hapa alisema msifanye kile mnachokichukia. Ina maana usiwaze unachokichukia, kwa sababu unapokichukia kile unachokichukia, ina maana sio kizuri. Kile unachokichukia ina maana haupasi kukiwaza, kwa sababu kitakufanya ujisikie vibaya. Kwa nini uwaze ambacho mwisho wa siku kinakutonesha vidonda, mwisho wa siku kinakufanya u feel bad? Kwa nini ufikiri hivi? Yesu akasema, kwa nini mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa hiyo ina maana kuacha kuwaza mabaya ndio huwa unatoka kwenye mabaya. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza na Yohana hapo, nikamwambia hivi, unaweza kumtukana mtu? Akasema ndio. Nikasema hivi, unawezaje ukamtukana mtu akawa ametukanika? Akasema kuna maneno fulani ambayo yakisemwa yanajulikana ni matusi. Nikasema kwa tafsiri ya nani? Akasema kwa mfano Ukimwambia mtu mshenzi, shenzi wewe. Sasa mimi nikasema okay, kwa mfano uniambie wewe kwamba mimi ni mshenzi, si? Halafu mimi sio mshenzi. Hivi napaswa ni react vipi kati aliyesemwa sio mimi? Ina maana nikireact kumbe mshenzi ndio mimi. Ndio maana nimereact kwa sababu nimesemwa. Lakini kama mshenzi sio mimi, kwa nini nireact? Fulani amenifanyia hivi, yaani kwa nini hawa amenifanyia fulani hivi? Ina maana nisipoweza kuji-identify, nisipojitambulisha katika hali aliyoisema fulani, hali hiyo kwa sababu ninajua si yangu, atakayekuwa amesemwa sitakuwa mimi. Hapo ndo nakuta nasema ushindeni ubaya kwa wema. Unakuta hili neno ambalo tumelisoma hapa, watendeeni wengine vile mnavyotaka wengine wawatendeni ninyi mema. Kwa hiyo kama wewe mtu anakutendea mabaya, halafu wewe unamtendea mema, wewe unapotoa mema na yeye anatoa mabaya, wewe unatoa mema, yeye anatoa mabaya, maandiko yanasema hivi, mshinde ubaya kwa wema. Kwa hiyo always kwenye uwanja wa mapambano wema unaushinda ubaya. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe ukiendelea kutoa hali ya wema na yeye anaendelea kutoa ubaya, atakayeshindwa mwisho wa siku, kwa sababu hii ni vita ambayo ishapiganwa ikaisha tayari, anatangaza mwisho tangu mwanzo, wema umeshaushinda ubaya. Kwa hiyo automatic, wakati wewe unautoa wema, wakati anatoa ubaya, wewe ndio utasimama kidedea, kwa sababu kwanza anapokusema mabaya, halafu anapogundua kila alichokisema wewe hakijakuumiza, ndio ile nikasema, anaposema kumcha Mungu ni kuepuka uovu au ni kuuacha uovu. Ile ni Mithali 8 nafikiri 13. Kumcha Mungu ni Umefika hapo? 8 mstari wa 13 inasema
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Aha, safi. Unaona, kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Sasa nikasema hivi, ukiuchukia uovu, tayari hali ya kuchukia kuna kuonyesha una chuki, na chuki ni uovu. Kwa hiyo alikuwa na maana kwamba kumcha Mungu ni kuusahau uovu. Unanielewa? Ni kuusahau uovu. Hebu nisomee Warumi sura ya 12 mstari wa 21. Ndiyo.
21. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Ndiyo. Aha. Usishindwe
Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
bali ushinde ubaya kwa mema. Kwa hiyo ubaya unashindwa kwa wema. Sasa unapojitambua kwenye mti wa uzima, ndo huwa unaushinda mti wa kifo. Unanielewa vizuri? Ndio, huku nitakuja kutiririka mwisho, nikupe mpaka mwisho palivyo nilivyokuwa naenda, lakini ninatamani niwe nagusa vipengele vya muhimu kama hivi wakati tunatembea. Kwa hiyo mti wa kifo unashindwa na mti wa uzima. Kwa hiyo ushinde ubaya au ushinde mti wa kifo kwa kujua mti wa uzima kwenye mawazo yako. Nisomee Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13. Anza mstari wa 12.
13.
Ndio.
Ndugu, Sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushinda, ila natenda neno moja tu,
Ndio. Natenda neno moja tu,
nikiyasahau yaliyo nyuma,
nikiyasahau yaliyo nyuma,
nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Ina maana nikijiboresha na kujiona kwa hiyo yaliyo mbele.
Yes.
Kwa najiona mimi sasa kwenda mbele, sijioni wa nyuma,
Yes.
ni wa sasa. Mimi wa sasa nikoje? Usijiangalie wa uliyepita hata kabla ya kuingia hapa kwenye darasa. Jiangalie wewe wa sasa hivi, jifanyie kazi sasa hivi unapotoka, kile ambacho umesikia kwenye moyo wako na mawazo yako kimegusika na kuhuika, hebu enda kama huyo mtu. Usinakubali kurudi nyuma kila siku. Amua kuchukua hatua ya kwenda mbele. Unaishi nyuma na mbele, wakati katikati hapa sasa hivi haupo. Awareness yako haijioni katika wema sasa. Awareness yako haijioni ni mwenye haki. Imani ni kuamini haki ndiye mimi, utakatifu ndiye mimi, uzima ndiyo mimi, upendo ndiyo mimi, kweli ndiyo mimi, sifa njema ndiyo mimi, afya njema ndiyo mimi, baraka ndiyo mimi, haki ndiyo mimi. Hali hiyo ninapojiona nayo, ndipo maandiko yanaposema ajionavyo mtu mawazoni mwake ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyoshinda hali ya kwenye mti wa kifo. Haleluya! Maandiko yanasema Yesu alisema usiseme uongo. Sasa kusema uongo ina maana usijidanganye mwenyewe. Be real. Hebu mwambie jirani yako kuwa mkweli. Kuwa mkweli kwako mwenyewe. Unajua, kwa sababu umezoea kujidanganya, ndio maana hata kuambia watu wengine kisicho sahihi ni jambo la kawaida, kwa sababu wewe umeshajizoea. Hebu anza kujiwajibisha. Na unajua ni nini? Ukweli mara zote sio kuongea uhalisia wa kimwili wa jambo. Uhalisia wa kimwili wa jambo sio ukweli, lakini ukweli ni uhalisia wa jambo kwenye mawazo yako dhidi unavyojua, namna utakavyoliweka, mwisho wa siku lilete matokeo ya kwenye mti wa uzima. Hilo unakuwa umeongea ukweli, hata kama kwenye reality ya nje na uhalisia wake unaonekana uongo. Nafikiri nishawahi kuzungumza hilo jambo kwa undani sana. Kwa mfano, Robert, umemuona mke wangu ameingia mahali na mtu mwingine. Anyway, hata nisitoe huo mfano. Kuna mfano anapendaka kutumia mke wangu mzuri sana, kwamba nyinyi wote hapa ni watu wazima. Vipi kama una mgeni mama Legend, una mgeni na unataka afikie kwenye guest fulani hivi, vipi unapoenda pale kuuliza chumba, wao unajisikia chumba cha mgeni wangu eh? Vizuri kabisa. Na tena ongea kwa wazi, na utatoka pale, utapaki gari, kila mtu anakuona pale hivi. Fikiria kama unaenda kuchukua chumba kwa ajili ya jambo jingine, stari hiyo hiyo, lakini una wazo lingine, una mbaba mwingine. Sasa unaenda pale kuchukua, si unaona kama kila mtu anajua, yaani unatamani sijui jitande kanga, yaani sijui unafikiriaje? Unaona hiyo hali.
Na hapa watu wengine wote hawajui unachukua chumba kwa ajili gani, lakini utakuwa na furaha sana kama unamchukulia mgeni wako na mume wako na kukuagiza, mimi nenda pale uchukue chumba, yaani huko hata watu wao wanapita hivi vizuri, lakini fikiria unataka kwa mambo mengine eh? Sasa huo ndio ukweli wa ndani ninaozungumza, wa reality wa nje unaona, lakini ndani yako angalia kunavyosema, hali yako inabadilika kutokana na dhamiri inavyobadilika, kwamba nachukua kwa ajili ya nini. Mtazamo wa jambo unakuwa tofauti kabisa. Sasa ndo maana nasema kwamba uongo ni kitu chochote ambacho kitasababisha madhara, haijalishi reality ya nje. Mnakumbuka wale wazalishaji wa Misri? Wazalishaji wa Misri Pua na Shifra waliambiwa na mfalme Farao, ambapo mtii mamlaka iliyowekwa, kwa maana mamlaka zote zimewekwa na Mungu. Hapa waliambiwa na mkuu wa nchi Farao na Waisraeli wakizaa watoto wa kiume waue, wa kike wabaki hai. Hawa wanawake wakawaacha makusudi. Farao alipogundua baada ya muda hawajauawa watoto wa kiume, aliwaita wale akasema, niliwaagiza nini? Wakamwambiaje? Mfalme, hawa wana wa Israeli wana nguvu kuliko sisi, wenyewe wanapoumwa uchungu huwa hatusubiri tufike, tukifika huwa tunakuta wameshajifungua wenyewe, wamesha watoto, na hakuna jambo la hivyo. Sasa kwa picha ya nje wamefanya nini? Si uongo, lakini kwa picha ya ndani walihifadhi maisha. Haya, kuna hii nyingine mbaya zaidi ya kwenye Waamuzi ya mtu mmoja anaitwa nani? Debora. Yes, Saban Debora. Kuna askari jeshi ambaye alikuwa ana mapatano na mume wake, mapatano ya kuhifadhiana. Sasa huyu alikuwa ni Mfilisti, I don't know. Maandiko yanasema walikuwa na agano la kuhifadhiana. Sasa huyu wamepigana kule na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Balak, kitu kama hicho, ambaye wa jeshi la Israeli kamshinda, kwa anataka kumwangamiza yule amiri jeshi, akawa anakimbia na akaenda kwa huyu mwanamke wa yule bwana wake, walikuwa na mapatano ya kuhifadhiana uhai. Alipofika pale ndani akasema, unakumbuka mapatano yako na mmeo? Hapa nahitaji kuhifadhiana na wewe. Akasema bila shaka. Akamuingiza, akamfunika. Alipomfunika amemaliza, akasema nipe na maji ninywe. Akampa kanywa, alafu akachukua jiwe akamponda kichwa, akampigilia misumari. Halafu Baraka alipokuwa anapita, ambaye alikuwa anamfukuzia, akasema njooni, huyu hapa. Kwa Mungu, kwa nje ilionekana alikuwa amekiuka makubaliano ya viapo, kwa hiyo alikuwa amefanya uongo. Hawa wakuzalisha walipata neema, maandiko yanasema wakapata neema ya Mungu, na Mungu ni kama akawapromote kwa kusema uongo kwa nje, lakini kwa ndani walikuwa kweli. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa hapa, anatoka hapo, usishangae unapomwona mtu anasema umefika wapi, halafu anakwambia yuko hapa, alafu anasema niko kona ya mwili hapa. Wewe ukimwangalia kwa nje unaona jamaa hili kwa kama, yaani unamwangalia juu na chini, yani kama jamaa anaongea uongo. Huwezi kujua. Angemwambia tofauti na hivyo, kule anasababisha madhara makubwa sana. Kwa sio kila mtu anayeonekana haongei ilivyo reality kwa nje anaongea uongo. Halo. Kwa hiyo ninachozungumza hapa, anaposema msiseme uongo, ina maana fika hatua uwe mkweli kwako binafsi.
Jione katika kweli, jiwajibishe ndani yako katika kitu ulichokiamini cha kweli, na kitu cha kweli ni wewe kujiona, ndo hiyo kweli. Usijione tofauti na ushindi, usijione tofauti na haki, usijione tofauti na ukweli, usijione tofauti na furaha, usijione tofauti na haki, usijione tofauti na nguvu, usijione tofauti na wema, usijione tofauti na afya, usijione tofauti. Unapojiona tofauti ndo wewe umejitofautisha, na unapojitofautisha na mambo hayo wewe umejifananisha na upande mwingine, na kwa hiyo hayo ya upande mwingine yana take over, kwa sababu ndivyo unavyojiona, aonavyo mtu nafsini mwake. Kwa hiyo wewe umetoa fursa kwa hayo, na yanapotoka hayo wakati unakiri, hata ukiri kwa namna gani, lakini kama hali ile haijawa na reality ndani yako. Hata Yesu alisema ukiri kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali na. Kwa hiyo reality ndani yako inasubiri hatua zako, na hatua zako usiutambue mti wa kifo. Hakuna chochote. Usione kwamba hatia ni kitu chochote, usione uoga ni kitu chochote, usione giza ni kitu chochote, huzuni ni kitu chochote, usione hatari chochote, usione kushindwa ni kitu chochote, usione magonjwa kama ni kitu chochote, usione laana kama ni kitu chochote, usione vita kama ni kitu chochote, usione udhaifu kama ni kitu chochote, usione uongo kama ni jambo lolote, usione dhambi ni jambo lolote la msingi, usione umasikini kwamba ni dili, usione chuki kama ni chochote, usione ubaya, yani ignore hali hiyo. Jione katika wema, usijidanganye mwenyewe. Jione katika wema, kwa sababu ukijiona kwenye ubaya, yale mabaya yanapokupata, unaposema hustahili, huwa unajidanganya mwenyewe, kwa sababu kweli hali hiyo ndiyo unayojiona nayo, na aonavyo mtu ndivyo alivyo. Kwa hiyo hiyo hali ni yako, na halafu unajidanganya, unaona kwamba si nzuri, sitakiwi kuwa nayo, hasa wakati unayo, unajitambua, awareness yako yote imejaa hivyo, huwezi kukimbia kivuli chako. Haleluya. Wewe wastahili Bwana, wewe wastahili, wewe wastahili Bwana. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa nafasi hii nzuri, kwa darasa hili na hapa ambapo tumefikia kuuelezea mti wa kifo kama matokeo ya sisi kujijua na mti wa uzima kama matokeo ya sisi kujijua. Ni eneo lipi tunapoamua kusudia wenyewe kuto kujidanganya? Na ili tusiwe tumejidanganya, ni hali ya utambuzi inayotakiwa kuja kwenye mawazo yetu, kujitambua tulivyo katika wema, katika haki, katika ushindi. Mioyo yetu ipate pumziko na utulivu, ambapo kutainua mawimbi, kwa sababu hofu tutakuwa hatuna, na kwa sababu hiyo tutaimarika katika ukamilifu wa utimilifu wa jina lako Kristo Yesu. Kwa hayo tumeomba, na wote tuseme amen.